Ni lazima karani wa sensa, kabla hujasema kifo hiki kimetokana na uzazi, kwa maana ya kwamba mama alikuwa anajifungua, ninaagiza kwa nguvu zote kifo hiki kitambulike kwanza. Hoji wenye viti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji, hoji jumuiya yote pale kwamba ni ukweli kifo hiki kilitokana na uzazi. Usipopata jibu la kuridhisha, nenda hospitali ya karibu, watakwambia kwamba kweli yule mama aliyekufa pale sababu ya kifo chake kilikuwa kifo cha uzazi. Tumefahamiana? Msiende mkakaa mnaniandikia kwa sababu ya kuchoka, unaenda kuandika kifo sababu ya kifo uzazi, sababu ya kifo uzazi, sababu ya kifo uzazi. Tutakuwa tunakumonita kwenye dashboard. Kwa hiyo tunataka tuone kwamba kifo kinachotokana na uzazi kimethibitishwa kweli kweli.
Kwa upande wa mafunzo, kwa kweli mafunzo yanaenda vizuri, japo changamoto ndogo ndogo huwa hazikosekani, lakini kwa upande wa mafunzo, kwa kweli mafunzo yako vizuri. Makarani wanajitahidi sana kufanya majaribio kuhusu masuala ya madodoso na vitu vingine ambavyo tumejifunza, japokuwa hatuwezi kujua tuendako huko jamii itatupokea vipi, lakini naamini kutokana na mafunzo tunayoyapata, ushawishi ambao tunaupata, tunaofundishwa wa kwenda kuwashawishi raia au wananchi walio kwenye kaya tofauti, utatusaidia sana katika kufanikisha zoezi hili.
Na kwa jinsi ilivyoandaliwa sensa mwaka huu tumejifunza vitu vingi. Dodoso limetengenezwa katika mazingira mazuri na maswali yale yapo mazuri, kwa namna ya kwenda kuuliza yamewekwa katika uwazi ambao kila mmoja anaenda kufanya kazi hii anaweza akaifanya kazi kwa uzuri.